Wasikuwa wanasema nisubiri dakika zero. Hana. Nitachelewa, unisubiri baada ya saa moja, sio dakika zero zinazotumiwa na watu leo hii. Wapentekoste wengi wamekuwa sio wa kweli. Anapigiwa simu, anaambiwa nisubiri dakika zero. Mimi wanawakemea hiyo roho iache kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la pili, ili kanisa likuwe na kuongezeka, linahitaji Wakristo walio na nguvu za Roho Mtakatifu. Walio na nini? Nguvu za Roho Mtakatifu. Pesa za udhalimu, mpenda anasa kupita kumpenda Mungu na neno lake. Biblia inatuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Bali awe nao. Hakumtuma mwanaye ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye Yesu Kristo aliye hai. Mpe makofi mengi Mwokozi wetu. Piga makofi ya juu. Piga makofi ya juu. Najua umekunywa chai ya asubuhi. Nyamaza, nyamaza. Piga makofi ya juu. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Pale na nyamaza. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Baadaye dhambi zilipokuwa kali na ovu, akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwaminiye. Kasioba yumo, Pastor Daniel yumo, Nasoro yumo, na wataje nao wajua majina ni wangu na mama Malingumu mke wangu mrembo. Haleluya! Yes, lazima niguse na kwa mrembo. Na mke bwana. Bwana asifiwe sana. Amina. Wote tukaokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ili kanisa likuwe na kuongezeka, linahitaji watu wenye nguvu za Roho Mtakatifu kanisani. Maana wataona vitu walipoomba mahali pale pakatikiswa. Ninyi mmekuwa na maombi ya siku 40 na mengine mnayapanga. Muombe patikiswe hapa ili mkitoka muifikie Dodoma na Injili. Ndio kuna wengine mnakuja hapa kwa wasiwasi, mnajiuliza mbona kanisa limejengwa mbali, linahangaika, lina shida na nini? Ndugu, mimi mtakuja muone ninatoka kilomita 24 kwenda na kurudi 50 every day, kila siku, siku 40 zote gari iko furu mafuta kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maombi ya siku 40. Sijakosa. Sasa wewe pengine ulikuwa ukilalamika sina mafuta, alafu unajaza mafuta ya kibaba tu. Unaweka full tank. Wewe una hela na Yesu ana hela. Amekubariki. Amen. Wekeni full tank. Tembeleeni, tumieni magari kwa ajili ya kuleta utukufu hapa kwa jina la Yesu. Amen. Ya tatu. Twende tu mpaka ziko vipengele 14 utaviandika. Amen. Ya tatu, Wakristo wawe watakatifu. Lazima Pastor Daniel, huwezi kanisa hili likakuwa na kuongezeka wasipokuwa watakatifu. Tusome mambo ya Walawi, msomaji wangu. Walawi 19:1 hadi 2. Andika, andika, hakikisha unaandika. Huu ujumbe utakaa nao 15 years, miaka 15 ijayo. Utakuwa unakumbuka yule mzee mwenye kipara mnene alinihubiria mpaka nikabadilika. Amen. Si ndio hivyo? Mambo ya Walawi nisome hapa. 19 mstari wa kwanza na wa pili. Mnaoandika andika Tesalonika wa kwanza sura ya 5 23 na 24. Tesalonika wa kwanza sura ya 5 23 na 24. Endelea kusoma.
Tasoma Mambo ya Walawi sura ya 19.
Mstari wa kwanza na wa pili. Ndio.
Inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia,
Bwana akanena na Musa akamwambia,
nena na mkutano wote wa wana wa Israeli,
nenda na wote wana City Church, Pastor Daniel,
uwaambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
uwaambie Pastor Daniel mtakuwa watakatifu mwaka 25 kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni mtakatifu. Thesalonike wa kwanza 5:23 na 24, mstari miwili.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya
Sura ya 5 mstari wa 23 hadi 24, mstari miwili tu. Ili kanisa likuwe na kuongezeka, linahitaji watu watakatifu.
nitasoma kama ilivyoandikwa. Mungu wa amani mwenyewe awatakase
Mungu wa amani mwenyewe watakase.
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Nani awatakase? Mimi na wewe tutakase. Tukishamaliza kutakaswa tutaitwa watakatifu. Mtakatifu Malingumu. Leo watu wengi wanaogopa kuitwa watakatifu, wanamwachia Papa ndio aitwe mtakatifu. Hata wewe ni mtakatifu. Sema amen. Hata wewe ni mtakatifu, maana umeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo na unatembea katika imani ya utakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni maisha, maisha yenye mchakato, mchakato unaoendelea, utakatifu pamoja na matendo yote. Jambo la nne, kwa nini kanisa liweze kukua na kuongezeka? Wakristo wawe waaminifu kwa mali zao, ndoa zao na kazi zao za mikono. Hosea 2:20. Hosea 2:20. Agano la Kale, baada ya Danieli utapata Hosea. Hosea 2:20. Wakristo wawe waaminifu kwa mali zao, kwa ndoa yako.
Hosea 2:20. Nami nitakuposa kwa uaminifu,
Nami nitakuposa kwa uaminifu,
nawe utamjua Bwana.
nawe utamjua Bwana. Unaona ahadi, mimi na wewe tumeposwa, ni mabibi harusi wa Yesu, ili tuweze kufika na vazi la bibi harusi, tukutane na Yesu kwenda mbinguni siku moja. Lazima tuwe watakatifu, tuwe waaminifu, tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu ili tuwe na mamlaka ya kukutana na Yesu. Haleluya! Jambo la tano, ili kanisa likuwe na kuongezeka Dodoma City Church FPCT, lazima Wakristo wawe waombaji, wana maombi katika mabano. Wana maombi, kwa lugha yetu ya Kinyamwezi babi balombi, kwa lugha yetu ya kule magharibi abanye mashengesho, barabizi kusenga chani. Lazima wawe waombaji, wautafute uso wa Bwana ili Bwana apate kugusa maisha yao. Wadada mpo? Bwana sifiwe mabinti. Mmeomba kweli mpate wachumba au ni filimbi tu? Ni kula chips tu za hapo kisasa. Ndio tunapiga chips na huku nasubiri mchumba aje. Haiwezekani. Kaka naye ni kupiga tu kitoko, haombi kuhusu mambo yake ya kesho, haiwezekani. Kila kitu kinahitaji maombi, tena si maombi rahisi ya ziada. Maombi menyewe watu wengine wamelenga tu kwenye sehemu moja. Hapana, maombi yawe na nafasi hasa kubwa chumbani kwako. Unajua watu wengine wanasubiri kuja kuombea kanisani. Haya ni ana masharti. Wengine unaomba, mwingine ananena kwa lugha, mwingine anasoma Biblia, mwingine tu, hata haombi. Na tunaambia tuko kwenye kipindi cha kuomba. Ukimpa maiki aombe hawezi. Wamo humu hawezi kushika maiki. Amen. Mimi tangu nilipofungua kazi mwaka juzi, mwaka 2022, 2023, maombi ya kwanza bado wapya ya siku 40, nikaanza kuwapa microphone. Wale wale naambia kamata microphone. Mahitaji yako hapa yameeleza, omba. Omba na kaza macho hivi, omba, hakuna mchezo. Sasa hivi kwa wapiganaji wanaomba hasa. Saa moja kwetu sisi kuomba ni mchezo tu. Kija hapo ingekemaje. Wawe waombaji ili kanisa hili likue na kuongezeka. Muje kwenye maombi hata kama una digrii 17, njoo kwenye maombi. Kwa Yesu hakuna mwenye digrii, wote wako flat. Amen. Kama ni kukanyaga vumbi wote tunakanyaga. Nampenda Yesu kwa sababu Mungu aliweka utaratibu. Hata angekuwa bishop, angekuwa nani, wote tunaingizwa kwenye ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukiingia kwenye ibada ya meza ya Bwana hakuna tofauti wa mkate ule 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 umewekwa kwenye ushirika mtakatifu. Hata bishop wa mabishop naye ule ule ule. Hapo ndio namsifu Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Sio piga makofi ya juu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Sinipigie mimi makofi. Mimi hata nikunenee injili ya kweli, injili ya uzima, si ndio? Upone. Na kila pointi nikinena hapo upone katika jina la Yesu kama hujaifanyia kazi. Alafu wengine mnapenda kuombewa kila wiki, unaombewa huko mbele, unaombewa wiki ijayo, unaombewa na kesho leo unaombewa, kila siku unapiga kupiga magoti. Hatukatai kupiga magoti uombee, lakini jiombee mwenyewe ustawi katika maisha ya binafsi. Nasikia wadada, omba mwenyewe, sio kila kitu mnamtuma message kwa mchungaji uniombee. Wewe unaajiri watu, wewe unakuombea, wewe kazi yako ni nini? Nasikia moyoni kuna wadada wanamzunguaga mchungaji na mchungaji hapa. Niombee, mchungaji, niombee. Omba mwenyewe, kauka. Nafikiri kuna mchezo hapa. Si ndio naomba? Kuomba hakuna mchezo. Haiwezekani. Ya tano. Je, nimesema waombaji? Ehe, neno la Mungu Yakobo 5:16. Soma, twende upesi. Nataka nitunze dakika zangu. Yakobo 5 mstari wa 16 na 18.
Nitasoma Yakobo 5 kuanzia mstari wa 16. Inasema,
Mwanza City, Dodoma, si Dodoma City Church. Ndio.
na kuombeana mpate kuponywa.
Muombeane mpate kuponywa.
Kuomba kwake mtu mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Kwa sasa tufanye nini wapendwa? Ehe, endelea. Elia
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi,
kama mimi na wewe tu.
akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Ndio.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Ndio.
Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, atoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi.
Asante sana. Asante sana, Mungu awabariki. Tuendelee. Ya sita. Ili kanisa hili, mimi sihubiri kanisa, ninahubiri Pastor Daniel, nahubiri ili kanisa hili likue na kuongezeka. Jambo la sita la muhimu sana, Wakristo wawe wasomi. Wawe wa namna gani? Wawe wa namna gani? Tena si wasomi tu, wakiwa wasomi waweze kusaidia kazi za kanisa kitaalamu. Kitaalamu. Tuwe na matetas, tuwe na madokta wa kufundisha maadili, ili kanisa ili lijulikane ulimwenguni lazima tuwe na wasomi.
Kabisa.
Usiogope pasa, hata wakiwepo Dokta, usihangaike, we baki na diploma tu. Hata kama una degree ya moja tu, we usihangaike hiyo. Usihangaike kuchoma mafuta kutafuta mpaka huko. Wewe una upako wa pekee unaopata kila siku Mungu aliyokuweka hapa. Chapa Injili. Haleluya. Unajua pasta yeye ana kitu cha pekee, hata ungekuwa mzidi elimu namna gani ya dunia na ya kawaida ya Mungu, yeye anapoingia ndani kuna tukio la Yesu kuwa anamwelekeza jinsi afanye, unaona anapaa tu. Sijui elimu ya huyu mheshimiwa. Nataka niseme ili kanisa hili likue, wasomi mkiwa hapo, wasomi onyesheni utaalamu wenu, sio kumnabeza. Hapana, onyesheni utaalamu wenu muufanyie kazi, sio kwamba mnaupeleka serikalini tu. Serikalini ufanyike, hapa ufanyike mara tatu. Amen. Danieli sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Danieli sura ya kwanza 3 mpaka 6. Kanisa, wadada mpo mnasoma, vijana mpo mnasoma, wengine mnasoma UDOM, mmetoka mikoani, mmependa kusali hapa, mnataka muwe wasomi. Kama huyu bwana mdogo kuja kusoma hapa, akasema napenda kuishi Dodoma na digrii yake moja ya mambo ya biashara, utawala wa kibiashara. Sema kaa Dodoma, chapa Injili, nisikie una Yesu pale. Soma ndugu
Tasoma kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6.
mpaka wa 6.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, wasio na mawaa,
Vijana wasio na nini?
wazuri wa uso,
Wana namna gani wapendwa?
wajuzi, wenye kufahamu elimu,
Wenye kufahamu nini jamani? Si wasomi hao? Ndio.
watakaoweza kusimama katika nyumba ya mfalme.
Watakaoweza kusimama katika nyumba ya nani? Mfalme Nebukadneza. Je, mfalme wa mbinguni? Endelea.
Tena alimwambia awapandishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Awafundishe, si ndio? Ndio.
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Ndio.
Basi katika hao waliokuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina.
Inatosha, inatosha. Tumeshapata Daniel, Shadrach, Abednego na Meshach. Walitoka wakiwa wa familia za kiungwana za kifalme kule Yuda kule. Walipofika kule itifaki inazingatiwa. Wakati mwingine sisi kanisani tumekosa kuzingatia itifaki. Pastor, una watoto wa wakubwa, ninakusifu, umelea mwanangu ametoka familia ya kiungwana, si ndio hiyo? Umelea mke wa Nasoro, si mtoto wa askofu, familia ya kiungwana. Ndio hayo tunasema. Na zingine familia za kitumishi, sisi lazima tuzitambue kanisani na zisiwe na ugomvi kanisani, tuzifanye zote zifanye kazi katika nyumba ya Bwana. Amen. Ili kanisa hili likuwe na kuongezeka, linahitaji watu gani? Si nimesema jamani, linahitaji watu gani? Wasomi. Someni ninyi wazazi, lipeni ada mpaka muishiwe nguo. Kuna mchezo. Mko wazazi wengine mnapiga chenga, mmewatelekezea wake zenu kusomesha watoto. Ndio maadili hayo ni sawa? Nastahili kuchapa viboko ninyi wanaume wazembe. Tandika wa viboko mchungaji. Zembe kabisa. Anakwepa kulipa ada, anakwepa kufanya mambo mengi. Ukimkuta hapo kisasa, kila wiki anakula kuku wa kuchoma watano.
Jumatatu, Alhamisi, Ijumaa na weekend ya Jumapili. Ada ya mtoto haipo, tandika kiboko huyu. Usimhurumie. Chapa kiboko kabisa. Sema amen. Hii ndiyo injili yenyewe. Injili ya kutoa tongo tongo. Tukaanza kuwasomesha sisi watoto wetu wa kwanza. Sasa mimi nitawasomesha mwisho digrii ya kwanza, ya pili na ya tatu mjitafutie wenyewe. Msiniulize mimi. Nawapa mwisho digrii ya kwanza, nitawadekeza. Mimi moyo ulikataa. Sikupi digrii ya pili. Ya kwanza takupa mimi, ya pili tafuta mwenyewe na wewe ujitafutie huko. Usiniulize. Kinachofuata nitakulipia mahali upate mke. Atosha. Na mimi mwache nile hela na mke wangu. Amen. Simcheke kidogo jamani. Mbona mnanuna? Sema amen. Sema hii ndiyo injili. Tena yenye upako, si ndio? Tena yenye mamlaka ya kuwabadilisha watu, hakuna mchezo. Fanya sensa ya wazazi wazembe kanisani, wasiosomesha watoto, chapa viboko hawa. Fikiri wakoroni walikuwa wanawahurumia, tandika, peleke mtoto shuleni. Unaanza kulialia, unafanya unalialia nini? Suli zako kwa furaha, ke mtoto, ke mtoto wa pili, ke mpaka wa sita. Inafika saa ya kulipa ada unashindwa. Kaza mgongo mpaka wasome wote. Tutakupaje uzee wa kanisa umeshindwa kusomesha watoto vizuri? Hufai. Fai. Wacha nisimame hapa nikaze uzi sawa sawa. Kuna vijana wengine mnasoma hapa, wazazi wenu hata hawatumii, hata mnahangaika hapo chuoni mpaka mnakuwa mnaenda kisasa kujiombeleza. Wengine mpaka mmeanguka mmekuja kutubu kisirisiri. Injili wapate hao wazazi leo, wabadilishe katika jina la Yesu. Hatutaki kanisa la City Church Dodoma FPCT la watu ya kayaka. Ingia kanisani, watoto wanasoma, wana maelekezo. Wakija kanisani Jumapili, watoto wasome Sunday school, wafundishwe neno la Mungu kote kote. Wengine mmelalia sehemu moja, mnasomesha watoto, kishafika Jumapili hamtaki kuwatuma kanisani. Una gari, una nini, waendeshe watoto, wafikishe kama ni saa ngapi, wafundishwe neno la Mungu. Elimu yote tuipate. Sema amina. Inatosha hiyo dozi, imeshapenya hiyo. Ya saba, ili kanisa hili likue linahitaji Wakristo wanaofanya kazi kwa bidii ili kukuza uchumi wa kanisa. Sio uchumi wa kujenga majengo yenu, hapana. Na maneno hatukatai, jengeni huko, lakini tunataka uchumi wa kanisa. Kanisa hili liwe na hela, sio hela ndogo ndogo. Utasikitisha hili kanisa ukuta halina hata kwenye akaunti, halina hata milioni 16. Lazima muwe na hela. Kama mnakaa wasomi hapa, mko wasomi 45 hapa. Ile kanisa wewe kama mko watu 200 hapa, wasomi 45. Na hii ni jiji. Nataka watu wachapa kazi. Ili kanisa hili likue, lazima watu wachape kazi kwa bidii. Fanya kazi, mwanamke anashika hiki, nani anashika hiki. Au mwanamke anachapa kazi, changia matumizi nyumbani. Kuna wakati mwanaume naye anadorora. Mimi na wamama mnategea sana, mnakuwa mnapiga kelele tu. Wo, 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 mimi sasa si umenizeesha. Sina mimi umefika wakati wa kumuuliza na wewe toa za kwako tule pamoja. Amen. Bwana msemi amina. Choma injili, wacha ikaushe sawa sawa, ibadilishe. Unajua Pentekoste leo unaishiishi tu. Naisha sasa nimeokoka, napenda. Unampenda Yesu, kazi unafanya, ujitoi, utunzi familia. Wewe una matatizo wewe. Sio madogo. Sio madogo. Kanisa likubwa linahitaji vipengele. Soma. Tesalonike wa kwanza sura ya 3. Tesalonike wa pili, sorry. Tesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Somea hapo. Baadaye tuende kipengele cha 8. Dakika zangu ni nzuri.
Nitasoma Wathesalonike wa pili sura 3 mstari wa 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, Kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula.
Ndio. Mtu asiyefanya kazi afanye nini? Enda asile basi. Na hilo ni andiko. Ukisoma kule chini, Paulo akasikia limewachoma sana, akawashauri, ikifika mwisho mtieni moyo, msoma mpaka pale mwisho. Endelea 11.
Mstari wa 11. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu,
Ndio, hata hapa mjini hapa wako hawaendao bila utaratibu,
hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Ndio.
Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Ndio. Wenyewe kula chakula chako mwenyewe. Umeishia hapo ule mstari? Ndio mwisho.
12.
Endelea, kuna neno kule mwisho Paulo alikamalizia.
Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye,
Wala msifanye naye
apate kuwa tayari.
Kutahayarika, si ndio? Apate kutahayari.
Tayari. Lakini msimuhesabu kuwa adui, bali mwonyeni kama ndugu.
Yatosha. Tumuone kama nani? Akawapoza kidogo hapo. Lakini sauti ya kwanza ilitamka, asiyefanya kazi na asifanye nini? Marufuku kunasogea kwenye sahani. Huko umekuja kwa shemeji yako, ukitoka chuoni unasema nilichoka na mitihani, huoshi vyombo, hufanyi hiki. Wewe umekuja kutafuta elimu na ishi kuenda kuishi kwa shemeji yako, hata vyombo huoshi. Wewe toka hapo, usianze kusumbua. Amen. Nikakaa na shemeji yangu mzembe, kaka baba yake ni baba mkubwa wa mke wangu, tena ni pasta. Akiamka kufagia asubuhi hakuna kufanya hivi, anamkoa mkwezi mtoto wangu wa kwanza. Anambia, unamkolea nini huyu mtoto anafanya kazi? Kwa nini ufagie? Siku moja nikamgaisha, toka hapa, katafute chumba, tuma na taarifa kwa baba mkwe mkubwa, una shida. Si andiko analijua mzee. Kaondoka, kaanza kupambana, pambana ya kwanza, pambana ya pili. Na bahati nzuri kwa nimemwombea kazi ya kufanya usafi benki. Akifika kufanya usafi benki pale, matajiri mameneja wanamwambia tuoshe gari. Akasema nioshe gari mimi? Akajifanya ndurunguti, wakamfukuza. Dada mwingine waliingia naye akabaki amefanya kazi pale miaka karibu 25, mfanya usafi, akaaminiwa CRDB benki pale, akawa na siku za jioni wamechoka, wanamuingiza kwenye hazina ya kuzipanga noti. Sasa huyo si alikuwa na maono? Kuna wengine mnapewa kazi za kuanza ukibarua, au nataka niwaambie nyewe wasomi nini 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 hapo nini, kaza macho mbele, nini hapo nini hapo. Hamtaki kutembeza juice, hamtaki kufanya hiki, mnataka mwajiriwe ofisi ya Samia na nafasi ya Zibo. Digrii yako itakuua njiani mwenyewe, itakuwa ombaomba tu kwa mchungaji amkauki, najifanya mchungaji, ni Roho wa Bwana aliniambia nije nifanye maombi hapa. Wapi? Umeenda kula wali tu wewe, siku tatu umekaukiwa. Kaa pembeni. Sema amen. Hii ndiyo Injili, Injili ya wanaume, Injili ya walioshiba, Injili ya waliokoka. Sema amen. Sema haleluya ya nguvu. Punga mkono, sema haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Asiyefanya kazi na asile. No food, no job, no food. Kuna mtu mmoja alisema neno gumu sana. No job, no mawili. No job, no. Kwa nini unabagua kazi?
Udobi. Eh? Sasa unapiga kelele. Siku hizi mashine za kufua nguo kilo 7 inanunuliwa 700,000. Si heri uende mwambie mchungaji nipeni 700,000, unatafuta na karumu unaweka dobi wa dry cleaner wa kukausha nguo mapema, anafua na kuzikausha mapema. Unaanza kufua pale na digrii yako, unazifua unazinyoosha kwa pasi, nao imekushinda. Si unatembea kwa wapendo unakula ovyo ovyo. Marufuku tangu leo. Pone katika jina la Yesu. Sema hii ndiyo injili ya kubadilisha. Amen. Unajua bwana mdogo sasa naambia kaza uzi. Nataka mimi nakuisha huko, kaza uzi. Kesho taoa, utakuwa unabaki unauliza nyumbani. Hakuna. Mwanamke anavuta linda wewe. Na wadada na nyewe mnataka muolewe na wenye magari, msiende kwa hao. Nendeni mkaanze moja. Mkaanze nini? Moja. Tuko pointi ya ngapi? Tunaenda ya 8. Wakristo walio waaminifu kuhudhuria ibada za kanisani. Waibrania 10:24 na 25. Lazima tuwe na Wakristo waaminifu kuhudhuria ibada. Jumatano wapo katikati ya wiki. Jumapili kama ibada inaanza saa 2:30, watu wameshafika ibadani. Kwanza mtusamehe sisi tumechelewa kuingia ibadani. Ndio wasichelewa ibadani. Tusamehe kwa hilo. Tulilala tumechoka, tumelala karibu saa 8 usiku sasa kuamka. Na kaumri kanaenda jamani. Kama nimekaa tu kwenye ndoa na mke wangu miaka 36, si kaumri kameenda. Ukiweka na ile kabla sijaamua, si ziko miaka mingi. Sasa ukisafiri kilomita 700 unachoka. Lakini kanisani ni muhimu kuwahi. Soma ndugu.
Ibrania 10:24. Tukaangaliane sisi kwa sisi
Tukaangaliane sisi kwa sisi wana City Church.
na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri,
Tukahimizane katika upendo na kazi nzuri.
wala tusiache kukusanyika pamoja
Tusiache kukusanyika pamoja
kama ilivyo desturi ya wengine,
kama ilivyo desturi ya wengine.
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri ya mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amen. Yesu yuko karibu kurudi. Waimbaji wa Kisukuma waliimba bange balasangwa balesha, bange balasangwa baletolo. Wengine watakuta wanasaga, wengine watakuta wako usingizi. Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Na Yesu alipokaa pale mlimani akafungua kinywa chake akasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Amen. Kuhudhuria ibada ni pamoja na kufundishwa. Wewe uliohudhuria ibada ya leo, hesabu na faida, umefundishwa neno la umakini. Amen. Hapo wakiwa wanakuja wahubiri wa ovyo ovyo, muwakatae, kuna shida gani? Analeta porojo tu za nini? Na yeye hapana na injili anayoihubiria. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuhubiria injili, ukiipokea ipokea, lakini mimi ni mchapakazi. Mimi nilitoka nyumbani kwa baba na mama nikiwa na miaka 17. Nikaanza maisha Mwanza. Pambana. Leo na miaka 41 pale Mwanza. Miaka 17 nikaanza kupambana. Pambana, pambana, pambana. Baada ya miaka 5 nikamfuata Suzana. Kaambia sasa unafaa kuwa mke wangu. Nikafunga ndoa Januari 89. Kafunga ndoa. Piga randa. Nilikuwa piga randa mzuri sana. Piga randa. Kawa nafanya kazi tenda za benki. Benki ya biashara, benki kuu. Nilikuwa naingia. Ukiwa mwaminifu kazini, eti wanasema seremala atajiriki. Ndio mimi nilitajirika. Nikafungua mradi wa mbao, nikawa business mkubwa wa mbao, mkubwa sana, businessman. Namuoa Suzana, naenda na kupakia lori ya mbao, tunarudi naye.
Si nilikuwa na hela hapa? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Chapa kazi, piga mzigo, wacha kutegea. Tena nyinyi mnaishi hapa Dodoma ndio kuna hela nyingi, maana mahali ilipo serikali kuu na mambo yake yote kuna pesa hapa. Zitafute kwa uaminifu zipate, ziingie kwa kazi ya Mungu. Jambo la ngapi linaenda? La tisa, Wakristo watoaji kwa moyo wa ukunjufu. Si ndio hiyo hapo mmeandika? Kwa moyo wa ukunjufu. Mungu anaweza kuwapa kila baraka kwa wingi mwaka 2029 ili kila wakati muwe na kila kitu kwa ajili ya kiasi cha kutosha na ziada kwa ajili ya kila kazi njema. Piga Yesu makofi. Hii ndiyo kauli mbiu ya mwaka 25 iko hapa. Na mimi nimetengeneza kauli mbiu kwa lile tawi langu nimelianzisha mwaka 2022. Mtakuja muone Jumapili, mtasali hapa. Amen. Mtasali hapa Jumapili. Nimeanza kama missionary. Cha kwanza nilichofanya pale, nataka niwatie moyo mnaoenda kuchangia leo. Cha kwanza nilichofanya pale nikawekeza pesa yangu, mtakuja mlione ile jengo 14 milioni. Si mchezo. Haiwezi kazi kwenda bila kupata watoaji kwa moyo wa kupenda. Soma hiyo Wakorintho wa pili 9:7. Soma. Kutoa. Kwa sababu nafundisha hii lazima nitoe mfano ulio hai, sitafuti wa kubahatisha. Nisikia mtu mmoja anataka aweke vioo hapa. Weka vioo na mapazia uyaweke. Utatuwekaje vioo bila mapazia? Unaweza ukaunga mchuzi bila kuweka vitunguu. Soma ndugu.
Wakorintho wa pili 9:7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
si kwa huzuni
Si kwa huzuni
wala si kwa lazima,
wala si kwa lazima.
maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Atoe kwa moyo gani? Situjibu kwa moyo gani? Si ndio mmeuandika? Yuko wapi? Somo la mstari wa 8, si ndio wapi? Usome sasa na mimi niukazie. Si Mungu amenileta hapa leo. Niukazie, si wengine hawapataki nafasi kuhubiria huu mstari. Huu ndio mstari wa aya kwa moyo kwa mwaka huu wote hapa. Kamata.
Mstari wa 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kutenda tendo jema.
Yatosha. Ili kanisa hili likue na kuongezeka linahitaji Wakristo watoaji kwa moyo wa ukunjufu. Mkitoa kwa moyo wa ukunjufu, Mungu atawabariki. Jina langu linaitwa Malingumu, ni jina la baba. Mimi naitwa Source. Mnafahamu maana ya source? Source. Acha ile pita. Source. Amen. Yaani mimi kutoa kwangu ni yaani ni maisha. Sio ni shida kutoa. Na mke wangu nilimwambia kutoa mimi ni maisha. Siku moja tukawa kwenye conference. Conference imebarama kubwa. Jamaa akahubiri. Akasema sasa nataka tumtolee Mungu shukrani. Nikasimama nikashika noti kutoa. Oh, hapana, akaniambia hapana, naitaka hiyo kenta. Kamfuata mke wangu nikamwambia toa kenta. Nikasema fanye kwa ajili ya Bwana. Katoa. Nasema huu mstari, nataka huu mstari ulioweka na mimi nimekuja kuukazia leo. Nimekuja kufanyaje? Na huo ni mstari wenu wa aya kwa moyo kwa mwaka 2025. Siku zingine wahubiri wakikosa ujumbe wa kuhubiri, wache wahubiri huu tu. Unatosha, unahubiri mnarudi na kurudi nyumbani. Haleluya. Sasa mwaka huu Pamoja na kuwa nina washirika 40 wanaoshiriki meza ya Bwana, sina wangapi? Sasa nimefungua matawi mawili na nimenunua viwanja na washirika hao wa kijijini, mtakuja kuona nje ya mji kama mlivyo nyie hapa. Nyie mko katikati, mimi niko nje ya mji. Nimeweka bajeti ya milioni 160 kwa imani. Sijui Mungu atazitoa wapi. Nataka nijenge hostel pale ninapofanya ya kazi ya umisheni. Vision, malengo. Na ninyi hapa mko wasomi wa nini? Msiogope kuweka bajeti. Wekeni hata bajeti ya milioni 600, muanze kukazana kuitafuta, ili mnaofanya kazi Ikulu na mahali fulani, mnaofanya kwenye mawizara mbalimbali, ili Mungu aanze kuwapa chance za kwenda nchi za nje. Unajua nchi za nje warokole wengi hamwendi kwa sababu hamtoi. Mkiendaga posho zote mkipewa huko hamzilipii fungu la 10. Saa ngapi utapata promotion ya kwenda kufanya utafiti Uholanzi miezi 6? Hutoi fungu la 10, huchangii. Wakisema kuchangia unaleta 100,000 na huko na milioni 20 benki. Nasi kila mtu apandacho ndicho atakachovuna. Amen. Amen. Sema haleluya. Msidanganyike. Galatia 6. Msidanganyike. Kila mtu apandacho ndicho atafanya nini? Kwa Kinyarwanda anasema ibyo muntu abiba azasarura. Byose ibyo abiba umuntu azasarura. Kila mtu apandacho ndicho atakachofanya nini? Sasa wewe kama unapanda kidogo huwezi kuvuna. Kama unataka kujenga gorofa, weka vigae vyote huku. Huku naimba, Mungu ninaweka vigao vyote vya milioni 11. Nataka nijenge gorofa. Unazisemea hiyo sadaka na zinaruhusiwa kuisemea hiyo sadaka. Naweka vigao vya milioni 10, nataka nijenge gorofa la milioni 750. Si ndio hivyo? Na Mungu anataka hivyo. Waza vitu vikubwa. Anza kama yule mama, lakini waza vitu vikubwa. Jambo la 10, Wakristo wanaopenda mafundisho ya neno la Mungu lazima mpende katekisimu, darasa la ubatizo, Sunday school mnayoianzia hiyo ndio inaanza na mafundisho. Mimi nakazia tu hapo Sunday school. Soma 119 Zaburi mstari wa 11. Nimebakiza vipengele 4 na dakika ngapi? Na dakika 10. Najua nilipoanzia na dakika 10 zinanitosha. Haleluya. Siwezi kuwakamiza maana mna njaa, wengine hamkunywa chai. Haleluya.
Nasoma Zaburi 119 mstari wa moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Soma mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi Bwana. Tukiliweka neno la Mungu maishani mwetu, Mungu atatubariki. Ya 11 na teremka za dakika chache. Wakristo waoe na kuolewa kwa ndoa takatifu. Ili kanisa la Dodoma City Church likuwe na kuongezeka, Pastor Daniel, lazima watu waoe na kuolewa. Ndio maana leo tuko hapa tunashukuru, tunakuja kufuata bibi harusi. Ili kanisa likuwe, lazima ndoa zifungwe. Acheni kujifariji vijana, eti nitaoa nina miaka 30. Una guarantee ya kuishi miaka 70? Pigeni na future. Wewe unaoa na miaka 35, eti sina mahali, sina hiki. Hujaomba tu mahali mpaka itoe baba mzazi. Mimi sikulipiwa mahali na mzee. Piga randa, chana mbao, fanya hiki, leta mahali, nikapeleka, nikalipa. Wacheni kujidekeza.
Tena wale mliozaliwa na wenye kawa nafasi, wacha kujidekeza. Kuna kijana mmoja baba yake anasali kanisa fulani hapo Mwanza, akawatuma watoto kusoma China, ana mamiradi makubwa na magorofa ya kutosha. Kijana alipotoka huko akakatalia Dar es Salaam, akasema siendi kujoin kuungana na biashara za baba, na mimi nang'ang'ana hapa hapa. Mwezi wa 11 nikapita dukani kwake yule mzee baba yake, naambia kijana ameniomba twende China tukachukue mashine za kutengeneza zile fittings za mabomba. Sio ni raha wana kazi yao, sio ni raha. Sasa wewe una mtoto bado anaendelea kukamua tu, kukamua tu. Msiwadekeze mno watoto kama nilivyosema mwanzoni. Mtoto unamsomesha, anamaliza degree ya kwanza na ya pili unamlipia, na mpaka PhD unamlipia, wewe unamlemaza. Atajitegemea lini? Alafu anasubiri aoe na miaka 35. Unaona miaka 35 unakufa na miaka 55. Na mmoja mtoto na miaka mingapi? 20, atakuwa amefunga ndoa. Pigeni na dira. Wanaposema umri wa Watanzania umepungua, utumie kwa kuoa mapema. Umemaliza chuo kikuu, tunasubiri mpaka upate kazi ufanye hivyo. Wewe ni nini? Piga kazi kibarua, oa. Kanisa ili likuwe na kuongezeka, lazima kwa mwaka ziwe ndoa 5 mpaka 8 kwa kanisa la watu 200. Hiyo ndio kanisa. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi ya juu kwa ajili ya Yesu. Unajua hapa ni katapira inapita. Katapira ikipita haina huruma. Inang'oa visiki, inang'oa mawe, itakugusa hata kama ijipachika kona fulani itakukuta tu katapira. Itakung'oa tu kwenye frequency zako ulizojiwekea. Amen. Sema amen. Sema amina. Piga Yesu makofi ya furaha. Kuoa ni must. Kuolewa ni must. Sio ombi. Wakati ukifika wewe binti, olewa vile vile kama ulivyoelewa, tena uolewe na mchota maji, ndio ukome sawa sawa. Mwanze kucheza. Hangaika, jamaa kanakuja kamechota maji kwenye toroli, kamenepa kako hai, pika ugali nataka mufe na dagaa zenu hapa. Kuna hata kuwaletea kazawadi, na Mungu anafunga milango yote mkiona kandoa kenye matatizo matatizo hapa. Yaani hakuna, yani mama anakuwa anachungulia nani amepiga hodi labda na mkononi na kitu hakuna. Mtu akitaka kukupa zawadi anakuletea ya mboga, nyanya mshumaa, nyanya chungu. Sitengeneze hizo, zinakupa akili. Nyanya chungu zina akili na mchicha. Kuna mchungaji mmoja tunatembea naye kila mara, tunaishi naye. Ikifika kwenye saa ya kula, hali mboga za majani. Sasa mimi ni kula nyama, tunaambia huyu mchungaji ana matatizo. Na mwingine mko humu maisha yote chips, mkiwekewa mboga za majani hamziri. Ipo siku mtazira tu, umri utasema. Haleluya. Umri utasema. Daktari atakwambia achana na chipsi, kula mchicha, kula. Haleluya. Nasikia injili inawaka moyoni. Dakika zimeisha. Ya tatu, ya 10 na ngapi? Andika tu Mwanzo 29 mstari wa 11. Hiyo point andika, usisome, sina muda, utaenda kusoma nyumbani. Naeleza tu kifupi, inaeleza habari za Yakobo. Yakobo akaenda akasema, alipomaliza kumtumikia Raheli anamwambia, nipe mke wangu niingie kwake, maana siku zangu zimetimia. Niingie kwake. Wewe umefikia saikolojia yako inataka uwe na mke, unalazimisha ukae mpaka upate maisha fulani, ndio maana umeanguka dhambini. Umetubu mara ngapi? Usitumie saikolojia yako mwenyewe, tumia hekima ya Mungu. Kuna wakati wa kufikia unahitaji kuwa na mume, unahitaji kuwa na mke. Timiza hiyo ili kanisa libarikiwe, ndoa zifungwe kanisani. Hiyo ni baraka. Amen. Ya 12 ni kama inafanana hiyo. Ndoa zao ziwe imara na zenye mfano wa kuigwa kwa jamii. Ndoa ziwe imara, sio za kukaa zinasuluhishwa kila siku. Migogoro, mchungaji kila leo anaenda, mchungaji nataka Nikwambie leo, nikupe ushauri mwepesi sana. Ukisikia wamegombana washirika wako na ndoa hapa, haina siri. Waulize la kwanza, mnalipaka fungu la 10? Hafu nyamaza tu. Tatizo lolote la ndoa likitokea mwezi ujao kwenda kulisuluhisha, ukifika la kwanza waambie tu mnalipaka fungu la 10, utaanza kujiuma, si huyu bwana ananizuiaga, utasikia tu. Na ndio laana inaanzia pale. Mmelaaniwa. Watu wanafikiri unaposoma Malaki mmelaaniwa, wanafikiri tutaokota makopo wote. Israeli waliokota makopo. Laana cha kwanza inachoma ndoa, ndoa inachomeka. Ukilala mnalala mzungu wa nne. Haleluya! Sinasema na watu wamo humu wana akili zao. Imechomeka. Hamlipi mafungu ya 10. Marugumia. Kila wanasema marugumia. Urumu nurugumia wowe. Mimi ni mishonari, natumia lugha nyingi, msishangae. Asili yangu mimi ni Mnyamwezi kabisa. Kinazipenda zile lugha zina maneno mazuri yenye utamu. Rugumia. Hata ukisema tunaiona inaleta kamvuto fulani. Rugumia. Rugumia. Mtu akitenga chakula mezani anakula ameinama tu. Sio, angalia na pembeni kuna wengine muongee hata maneno mawili mcheke. Na kuna wengine bado wanahangaishwa na desturi mpaka leo. Tuendelee ya 13. Andika Waebrania 13 mstari wa 4, hiyo point. 13 mstari wa 4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Mungu atawahukumia adhabu wote. Ndoa ziwe imara ili kanisa la Dodoma FPCT City Church likuwe na kuongezeka. Ndoa ziheshimiwe na malazi yawe safi, kwa maana Mungu atachapa viboko watu. Haleluya. Ya 13. Ya 13. Hebu sema amen. Ya 13 ni nzuri sana hii point, ili kanisa likue na kuongezeka kanisa hili. Ya 13 inasema hivi, watambue washirika wa hapa, watambue umuhimu wa kula na kunywa vizuri. Sema kula na kunywa vizuri. Bado mnaiandika, iandikeni niwasubiri. Watambue umuhimu wa kula na kunywa vizuri, mahanjumati, kuikaribia meza ya chakula isiyo na matukano. Inafika weekend, baba hubadilishaji meza yako ya nyumbani. Yaani hata Jumapili wewe na maharage tu. Unafaa kuwa mwanaume wa familia wewe kweli? Ufai. Unastahili viboko wewe. Tangu mwezi wa kwanza kilichokufanya ni maombi ya siku 40. Walipokuwa wakiomba wabadilishe mlo, unaambia tuko kwenye maombi, vumilieni tu. Zimeisha 40. Sasa tuko huru. Meza ya Jumapili ya leo maharage, dagaa. Ha? Kuna saa inatakiwa watoto wasikiwe na baba. Amen. Hawa watoto wangu nimewakuza, niliwazoeza kila Jumapili na saa katikati ya tunakula jogoo, maana ni nyama ambayo haitachujuka na kwenye hesabu ya maradhi magonjwa haimo, kama ng'ombe na nini haimo, samaki. Na mimi nikachagua kuishi Mwanza. Na nyinyi mnakaa karibu na bwawa la Mtera, kila siku mnakula manyama ya ng'ombe tu, ndio maana mna gout. Mama mnaambiwa si mama nini, uric acid zimezidi, zinafika mpaka 500. Kuleni mabamia.
Jana tukatukana kuja kwenye safari, kijana mdogo wa miaka 30 na ngapi, anasema nimepigwa na uric acid leo mwezi wa 3, sitembei magoti hapa. Wewe sikiliza, nikupe dawa. Chukua matango, kula asubuhi, tango asubuhi na jioni, usinywe kidongo chochote. Na nyinyi madaktari kila mara mnachanganya watu, mmesoma, wakati mwingine hamwarudishi kwenye Edeni. Wacha niwapakilie kidogo, hata mkikasirika, siwajui sura zenu. Pakilie kwa jina la Yesu. Mnajua kabisa mtu mwenye presha, mwenye hiki, mnazidi kumkandamiza madawa. Zipo taratibu za kula vitu vya kawaida, kila kitu kinaondoka. Mimi nikapata na uric acid, nikamkuta daktari mzuri specialist, akaniambia, baba mchungaji, achana na vidonge, tupa kabisa hivyo vidonge. Kula zimetoka na nini, kuku na samaki na mchicha kidogo na nini na kula mboga, tayari uric acid ikarudi mahali pake no. Ndani ya miezi miwili tukarudi 220. Ndio nomo ya mtu. Madaktari wasaidieni, wanamaliza hela bure. Ni sawa na injinia wa ujenzi, anafika hapa anakuwa anawazungusha, fanyeni hivi hivi, kuna kitu rahisi tu kinafanyika. Amen. Nini? Kwa hiyo kula vizuri, sema kula vizuri. Lazima uwe na mpango. Mimi nikiwafundisha kwa washirika wangu nawaambia hivi, kuna saa ya kula kama familia. Nawafundisha hivi miaka yote nimekuwa nikifundisha. Pale nyumbani kuna kabati ya vyombo. Eti kuna vyombo vya wageni. Nani aliwafundisha hivi? Mgeni ndio atawale kwangu. Sahani zote zinazonunuliwa za udongo, za vikombe, vyote ni vya kulia mimi na watoto nini. Walianza kuvitumia vikombe vya udongo watoto bado wana miaka 5 au akina Samuel. Akivunja anamwambia usirudie kuvunja. Shika vizuri, kaa mezani. Hapo nyinyi mna madesturi ya kuwa unakula mke analia jikoni. Yeye wa kuonja kazi mezani na wewe. Una miezi karibu 6 hujakaa mezani na mke wako. Unafaa wewe kuwa Mkristo wa kweli wewe? Wakati mwingine nawaambia washirika wa kanisa hivi, siku zingine nunueni samaki huku jioni saa 12, muweke pikiniki ya kwenu nyumbani, mfunge milango saa 2 mule, hakuna cha mgeni. Kwani kuna dhambi hapo? Si hata Yesu aliwachukua faragha wanafunzi wake wakaenda kutafuna huko. Sasa ndiye kila siku hata sahani za wageni, hiki glasi ya wageni, nyie tumieni za plastiki, haya bakini na maplastiki. Sawa na wengine kwa familia zao kuvaa vizuri hawataki. Christmas hawavalishi wake zao, mwaka mpya hawavalishi. Una utaratibu gani? Ulimuoa nini huyu mwanamke? Si ufai kukaa na mwanamke wewe. Na miaka 3 hata hujamnunulia nguo, hujamnunulia kiatu, unafaa kuwa mume wake? Unamchakalisha. Wakati mwingine Suzana anamwambia uninunulie shati, si umenizeesha? Anachakalika ndio unanishonea shati. Shona, mimi ni mume wako. Una mchezo hapa. Umenichakalisha mimi. Kwa kijana kazuri sina na nywele zimejaa. Sasa na umenisaidia umeunganisha kuchakalika. Haleluya. Hiyo nayo ni injili, si ndio? Mshike mkono jirani yako mwambie hii nayo ni injili. Siku zingine fanyeni unique, kitu cha tofauti. Sio kila kitu na yaani kula vizuri mpaka tuwe na wageni. Imeandikwa wapi? Kula vizuri wewe na familia yako. Wageni ni namba 2. Hata mimi nawaambia kwa washirika wangu, mimi mchungaji wenu, mimi ni namba 2. Anzeni kula vizuri. Kama mjafanya mazoezi ya kula vizuri, mtaniungia vizuri siku nikija. Si ndio maana vinaunguaga jikoni. Anzeni kufanya mazoezi kutokuviunguza, mna vile wenyewe. Wona mnaunguzaga wamama kupita kiasi. Maana umebabaika, anakuta mchungaji wako utaunguza. Lakini kama ulishafanya mazoezi maandiko. Niambagiza kipengele cha mwisho tunamaliza. 5 Mhubiri 5:18 na 19 tuone pale. Na baadaye tutaenda kipengele cha 14 tunamaliza. Nimehubiri saa moja. Nisamehe mchungaji. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 18 na 19 tusomee mpendwa. Kitabu cha Mhubiri baada ya Mithali Kanisani. Yo, kula vizuri.
Soma kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Tazama, mimi niliyoyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua, siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake.
Hilo ndio nini? Jamani, hebu nitazameni huku mbele. Hilo ndio nini? Sema fungu langu. Hilo ndio nini? Kula na kunywa vizuri ni fungu lako. Sasa kwa nini unataka kula vizuri na wageni kila siku? Sikatai. Inakubalika, weka bajeti ya siku ya wageni, lakini zile siku za kawaida na nyie muwe nazo kwa mwezi. Hata kama hamna tena, mara moja kwa mwezi basi. Nataka niseme neno lingine. Wewe unaishi hapa Dodoma, unang'ang'ana kupikia kuni, umepanga kwa nyumba ya watu mpaka umeichafua. Wewe kweli una maisha ya maendeleo wewe? Unang'ang'ana kupikia kuni mpaka umechafua nyumba ya mwenye nyumba, unadai maisha magumu, na jiko la gesi liko hapo lina miaka kama 7 8. Nawaambia washirika, iko miaka inakuja mtalazimishwa mnunue majiko ya gesi. Nilianza kuwazoeza mapema kuwahubiria mambo hayo, wengine wakaanza kukasirika, mmewachakalisha. Unafikiri viboko watu watakavyochapwa mbinguni ni nini? Ni uzembe. Uzembe. Kutakuwa na viboko mbinguni, vipo. Hakuna, lazima watatandikwa watu kwa uzembe. Utanusurika kukanyaga mbingu, viboko utavipata vya kutosha. Zimeandikwa, imeandikwa katika Luka 12 mstari wa 47 48, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya Mungu na hakuyafanya atatandikwa sana, na yule asiyejua huyo machapo yake ni kidogo. Sasa ninyi mko Wapentekoste, wengine mmezaliwa kwa wazazi, mmezaliwa. Mimi nilijiokokea rwangu rwangu tu, wengine mlizaliwa kutoka kwa wazazi. Sasa ninyi mtatandikwa sawa sawa. Tunamalizia ya 14. Tumshukuru Mungu. Washirika wanatakiwa kuheshimu uongozi wa kanisa ili libarikiwe. Waebrania 13, Waebrania 3 3 au 13. Nenda 13, na 13 mstari wa 17, nafikiri ndio hapo. Washirika wanatakiwa kuheshimu uongozi wa kanisa ili wabarikiwe maishani. Kuna washirika wengi hawataki kuheshimu uongozi wa kanisa. Soma ndugu, umeipata?
Biblia inasema
watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea,
na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye.
Tunaenda kumwabudu Mungu. Karibu hapa. Njoo usimame tu hapo. Nataka Mungu akurudishie nguvu mpya kama wewe ni kijana. Ya, karibu pita hapa. Njoo uombe. Unajua watu, hii madhabahu wanahesabuka ni hukumu. Hii madhabahu ni mahali pa usalama. Mahali pa neema. Njoni mjipange. Njoni, njoni, njoni. Njoni, njoni, njoni. Tunahitaji kusema na Yesu. Watumishi wa Mungu, sogeni hapa mbele. Watumishi wa Mungu, njoni hapa. Wakati tunaimba pamoja, na Bwana, vyombo vinyamaze. Na nyewe waimbaji nyosheni mikono hapa mbele. Pastor, shika maiki tuombe pamoja. Shika maiki. Baba, katika jina la Yesu. Na nyewe mliobaki huko, omba Mungu. Omba Mungu. Baba, katika jina la Yesu, pokea neema ya Kristo Yesu.
Mtakatifu, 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 namleta mwanao huyu Bwana, katika jina la Yesu.
Mizigo uliyo nayo yote ukaitue kwa jina la Yesu. Pokea.
Naomba Mungu neema ya uwezesho juu yake, ushindi wako Bwana, mtetee mapito yake, katika mahitaji yake, neema yako ikawe juu yake, kazi ya msalaba ikawe halisi juu ya maisha yake.
Pokea katika jina la Yesu. Urabasakatakarabakasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mizigo yote ukaitue. Safisha, imarisha, tia nguvu katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Bwana, tenda maajabu juu ya mwanao, mtetee, mguse, mpiganie.
Katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Bwana, ninaomba mkono wako ulio hodari juu ya mwanao katika jina la Yesu na kutamkia neema ya uwezesho.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana. Mtakatifu. Zenye
Pokea kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rika sakata karabara Rika sakata karabara.
Bwana akutendee ishara ya wema, milango ikafunguke mbele zako. Bwana akakupiganie na kukushindia katika mapito yako kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Haleluya. Haleluya.
Asante Bwana wetu.
Haya, inua mikono yako juu, sema maneno haya.
Haleluya,
Sio katekisimu ya kuongoza sana.
haleluya.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako, nimelipokea mchana wa leo, nipe kulitumikia na kuishi katika neno.
Bwana Yesu, asante kwa neno lako nimelipokea mchana wa leo, nipe kulitumikia na kuishi katika neno.
Mwaka huu nikutolee kwa moyo wote.
Mwaka huu nikutolee kwa moyo wote.
Yesu, nipe moyo wa kutoa maisha yangu yote, nikutolee.
Yesu, nipe moyo wa kutoa maisha yangu yote, nikutolee wewe.
Oh, fungua moyo wako.
Fungua moyo wangu
Hebu omba Mungu kwa ajili ya utoaji. Omba.
katika jina la Yesu.
Liko sakata
Samakanderebosia yakamaremosika ya makande zimokota ya makanderimo.
sakata urabasakata.
Wewe ni Mungu naye tusaidia kufanya yaliyo mapenzi yako. Kutaka kwetu na kutenda kwetu kunaamriwa na wewe Mwokozi. Uinuliwe utukuzwe Mungu mkuu, katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa neema yako, asante kwa neno lako, asante kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa kutuhudumia, asante Bwana kwa kusema na nafsi zetu na mioyo yetu. Bwana, tunakurudishia na utukufu na azama na heshima milele na milele, katika jina la Yesu tunakushangilia Mungu wetu. Wewe ni mzuri, wewe ni mwaminifu, ni Mungu utupenda, kimbilio letu, msaada wetu na nguvu yetu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi. Amen. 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 Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa kusema na maisha yetu kwa namna ya tofauti, na Mungu alipanga menu ya leo iwe kama ilivyo. Meza ya leo Mungu ameiandaa mwenyewe na alitaka tupate tulichopata. Asante sana baba yetu na mchungaji na mzee wetu kwa neno la wakati. Mungu akubariki kwa kuwa mwaminifu kufikisha kile ambacho Mungu alitaka kanisa lipate. Na sisi ni maombi yetu kwamba Mungu atatusaidia tutembee katika mambo hayo 14. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu tutamtolea Mungu sadaka.